Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima, mbunge wa Singida Mjini, sasa ulize swali lake.
Serikali ya awamu ya tano kupitia malengo ya Dira ya Taifa 2025 ilieleza kwamba ifikapo 2015 Tanzania itakuwa na uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda. Je, serikali imeweka mikakati gani ya kuinua wananchi wa tabaka la kati? Na je, ni kampuni gani ama ngapi zilizowekeza nchini na serikali ina hisa kiasi gani kwenye kampuni hizo? Naibu Waziri Dr. Medard Kalemani atajibu kwa niaba ya Wizara ya Viwanda.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa Singida Mjini SM NB kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati unganishi wa maendeleo ya viwanda, yaani the Integrated Industrial Development Strategy 2020 unahimiza ushiriki katika ujenzi wa uchumi wa viwanda ambapo malighafi zinapatikana hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati mwingine ni pamoja na mkakati wa pamba mpaka mavazi, mafuta yatokanayo na alizeti, lakini ngozi bidhaa pamoja na ngozi yenyewe, pamoja na mkakati wa mazao jamii ya kunde. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati hiyo ni utekelezaji wa mpango elekezi wa miaka 15 wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2020 na 25 unaolenga kutanzua vikwazo vya uchumi hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa pili una dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuleta mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Mpango wa tatu unalenga kuimarisha ubunifu na ushindani wa kimataifa. Msukumo wa mipango hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhakikisha kuwa rasilimali za fursa za nchi zinatumika vizuri katika uchumi wa viwanda vya kati hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa za ofisi ya msajili wa hazina, kuna jumla ya makampuni 61 yaliyowekeza katika sekta mbalimbali za uzalishaji na utoaji wa huduma hapa nchini. Ukitoa makampuni 21 ambao serikali inamiliki asilimia 100, lakini makampuni mengine manne serikali inamiliki asilimia hisa 50 na makampuni mengine manne pia asilimia 50 pamoja na makampuni 32 yanayomiliki asilimia 50.
Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa Singida mjini kwa asilimia kubwa ya wakazi wanajishughulisha na biashara za mazao hususani biashara ya vitunguu, serikali ina mpango gani sasa wa kujenga soko la kimataifa la vitunguu pale Misuna ambalo linawahusisha mpaka wenyeji wa nchi za Afrika Mashariki na Kati? Lakini B, kwa kuwa serikali imeonyesha ina hisa nyingi kwenye makampuni ya umma, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza hisa lakini pia kuhold share na kuongeza uzalishaji katika makampuni hayo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sima, mbunge wa Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Sima kwa anavyoshughulikia masuala ya masoko na viwanda hapo Singida. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna asiyejua kwamba Singida ni wakulima wa vitunguu na wakulima maarufu sana wa zao la alizeti. Serikali inachofanya pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba sasa hivi inawasiliana na halmashauri ya Singida ili kuona sasa zao la tunguu linapewa kipaumbele na kuanzisha soko la kati. Mheshimiwa Naibu Spika, umuhimu wa Singida pamoja na mambo mengine hadi sasa kwa kilimo cha vitunguu pamoja na alizeti, nadhani ni mkoa unaoongoza kwa Tanzania kwa sasa, ukifuatiwa na mkoa wa Iringa. Hivyo serikali inaona kuna umuhimu kweli wa kuanzisha soko la kimataifa kama ambavyo tumeanzisha masoko mengine mipakani kwa ajili ya kuimarisha mazao ambayo yanalipwa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili la Mheshimiwa mbunge ni kuhusiana na hisa za serikali. Ni kweli kabisa serikali inamiliki hisa katika makampuni mengi sana. Kwa sasa hivi kama nilivyoeleza kwenye jibu langu la msingi, serikali ina hisa katika makampuni 61 na katika makampuni yale asilimia kubwa ya hisa za serikali ni chini ya 50. Kama mnavyotambua, tuna asilimia kwa sasa hivi, kwa mfano Tanzania Oxygen tuna asilimia 9.59. Ukienda Kilombero Sugar tuna asilimia 25. Ukienda Tanarec tuna asilimia 30. Lakini hata ukienda kwenye makampuni mengine ya migodi Mwadui tuna asilimia 25. Sasa upo mkakati wa kuongeza za serikali katika mipango ya kimkakati.
Mipango ya kimkakati kwa mfano mathalan, kwa sasa hivi viwanda vyetu vya nguo kama Urafiki, serikali ina asilimia 49. Serikali inajaribu kuangalia uwezekano wa kuongeza hisa zake ili iweze kuwa na maamuzi ya uzalishaji katika viwanda vile. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiongeza swala lingine kuhusu uongezaji wa vitu katika asilimia za serikali katika mipango na miradi na viwanda vya kimkakati kama viwanda vya chuma cha Liganga, kama viwanda vya Kiwira, serikali inaona kuwa na asilimia nyingi ili iweze kuwa na uwekezaji yenyewe kama ambavyo inaweza kufanya kwa maendeleo ya wananchi wake.